Naitwa Orsolina Tolage, ni afisa programu wa huduma za afya ngazi ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kama tunavyotambua, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu mahiri kabisa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ilizindua mpango wa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao unaitwa Mpango Jumuishi wa Huduma za Afya Ngazi ya Jamii. Mpango huu ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Ndugu Dr. Isidori Philip Mpango ambao ulizinduliwa pale jijini Dar es Salaam. Na kwa kupitia Wizara ya Afya au sekta ya afya kwa ujumla, kwa maana kwamba Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau mbalimbali wanaotekeleza afua za afya ngazi ya jamii, tunaendelea kushirikiana na kukutana katika vikao hivi muhimu sana vya kuweza kujadili namna gani program inavyoelekea, mwelekeo wa nchi katika hii program. Na kama tunavyojua tayari tangazo la kuanzisha mafunzo ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mikoa 11 tayari imeshatangazwa, na ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 wale wote ambao wamechaguliwa wataanza mafunzo katika vyuo mbalimbali ambavyo tayari vimeshakuwa na utayari wa kuweza kuwapokea na kuanza mafunzo haya ambayo yameandaliwa na miongozo tayari ipo ya kuwafundishia, na baada ya hapo wataenda kutoa huduma za kinga, huduma za afya zinazo ustawi wa jamii pamoja na lishe kwenye maeneo yao waliochaguliwa. Sisi kama Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau tutakuwa tunakutana kila baada ya miezi mitatu kuendelea kupitia mpango na kuangalia wapi tupo, changamoto gani zipo na kuendelea kuzifanyia kazi kwa mashirikiano na wadau wetu. Tutaendelea kushirikiana nao na kuendelea kuhakikisha kwamba kama nchi tunafikia malengo yaliyowekwa ili kufikia 2030 katika azma ya afya kwa wote, universal health coverage, katika masuala yote ya huduma za afya ya msingi.